Karibu tena mtazamaji. Kuwepo kwa dhahabu katika mashamba ya wakazi katika kijiji cha Ojamii huko Teso Kusini, kaunti ya Busia kumesababisha mzozo huku majirani waking'ang'ania rasilimali hiyo. Uchimbaji wa dhahabu huendelezwa usiku na mchana huku baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wakihofia kuzama kwa nyumba zao kwani migodi hiyo inachimbwa zaidi ya futi 200 chini ya ardhi ambako nyumba zao zipo. Wakazi hao wamemtaka Waziri wa Madini Ali Hassan Joho kuingilia kati na kutatua suala hilo. Utata huo wa migodi uliodumu miezi miwili.
Wamepita chini ya nyumba yangu na kando huko kwao wameingia chini, wanachimba gold chini ya nyumba yangu. Na nimejaribu, nimekimbia kwa serikali. Serikali imejaribu kukuja kuwazuia, bado tu wamekataa, wanaendelea kuchimba. So niliona ile jambo nzuri ni ile nieleze serikali iweze kunisaidia.
Iliweza kupatikana nyumbani, gold iliweza kupatikana, but maisha yangu haiko sawa kabisa. Familia inanisumbua sana, wananisumbua. Walinitishia maisha. Ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 7 saa 2 usiku. Kulikuwa watu watatu waliweza kuweza kuniambia, ndugu ya baba zangu ndio waliweza kuniambia kama baba yangu alikuwa na kifua na saa hii ako chini, kifua yangu ni nini?
Mimi ombi langu kuu ni serikali tusaidie, kwa sababu tumekimbia Busia mzima kwa serikali, kwa DPP, kwa Assistant Chief na wakubwa wote wa serikali wengine wa hapa Busia, lakini hatupati msaada yoyote. Na nyumba yetu huko chini imechimbwa, mababa zetu wanatutishia maisha. Mamangu amehangaika Nairobi kufulia watu, kufanya kazi ya hustle mpaka vile tumesoma mpaka tumemaliza form 4.
Na viongozi wakizidi